Pia katika adhkari ni dhikri mtu anapoingiwa na asubuhi kusema asbahna wa asbaha almulku lillah. Kwa dhikri ya tatu hii tunaisoma. Asbahna wa asbaha almulku lillah ni dhikri nyingine kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud, hadithi hii ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake hadithi 2723. Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha amsa qala, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingiwa na jioni au anapoingia jioni, qala, anasema amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Qala al-Hasan hadathani az-Zubaydi. Kwa hiyo ikaja akataja hiyo lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma inni as'aluka khayra hadhihi al-layla wa a'udhu bika min sharri hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha allahumma inni a'udhu bika min al-kasal wa su'i al-kibar allahumma inni a'udhu bika min adhabin fi an-nari wa adhabin fi al-qabri. Na katika riwaya ya Muslim ya Abdullah imekuja idha amsa qala amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi al-layla, imekuja kule khaira ma fi hadhihi al-layla, min khairi hadhihi al-layla wa khairi ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami, imeongezeka sasa, wa su'il al-kibar wa fitnati ad-dunya wa adhabi al-qabri, imekuja hivyo. Tumeelewana? Na kuna nyingine pia zimepokewa matamko yapo. Kwa hiyo anasema hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud hiyo, asbahna, tumeingia katika asubuhi, dakhalna fi sabahi multabisina bihifdhik, tumeingia katika asubuhi hali ya kuvaana na hifadhi yako na neema zako na hifadhi yako Allah. Asbahna, tumeingia katika asubuhi, tumepambaukiwa na asubuhi. Tumeelewana? Hali ya kuvaana na neema zako na hifadha yako, ndio maana asbahna. Anasema hivyo, ay dakhalna fi sabahi multabisina bi ni'matik wa hifdhik, au multabisina bi ni'matin wa hifdhin min Allah ta'ala. Ndio maana asbahna. Wa asbaha almulku lillahi, ay wastamarra dawamu almulki, na umeendelea kudumu ufalme. Wa asbaha almulku lillahi, kwa Allah tu, yani amehusika na wewe tu, na umeendelea kudumu ufalme lillahi, kwake yeye, kwa Allah tu. Wastamarra wasbaha almulku, na umeendelea kudumu ufalme, umeendelea ufalme yani lillahi, kwa Allah tu. Walhamdulillah, na himdi zote ni zake yeye Allah. La ilaha illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki ila Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Zote taukidi, la sharika lahu, sawa, hana mshirika yeye. Lahul mulku, ni wake yeye tu ufalme. Walahul hamdu, na ni zake yeye tu himdi zote. Wa huwa, na yeye, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza, juu ya kila kitu ni muweza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Hubaira anasema Ibn Hubaira rahimahullahu ta'ala, fi hadha alhadith khairun wa baraka, katika hadithi hii kuna khairi na baraka. Hadithi hii inaelezea dhikri hii. Wa ta'limun li hadhihi alkalimati, na kuna mafunzo katika maneno haya tuliyosoma haya. Wa hiya, na maneno haya, tashtamilu ala maani, yanakusanya maana nyingi. Haya maneno yanakusanya maana nyingi kabisa. Miongoni mwa maana hizo, idha amsa, kwamba mtu akifikwa jioni na akifika na asubuhi, yuqirru, anakiri, bi anna almulka lillah, kwamba ufalme ni wa Allah tu peke yake. Kila asubuhi na jioni unakiri hivyo.
Ndio yasema wa asbaha almulku lillah, na umeendelea sawa, na umedumu ufalme kwa Allah tu peke yake. Kwa hiyo mtu katika faida ni kukiri katika maana na mambo yanayopatikana katika hii ilikusanywa na maana na maneno, maana zilizokusanywa na maneno haya ni kukiri mtu kila asubuhi na jioni kwamba ufalme ni wa Allah, na kweli ufalme wa hakika ni wa Allah. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida hizo akataja hivyo, maana zimebebwa na maneno haya. Pia katika miongoni mwa maana infiradullahi ta'ala bil mulki, kupwekeka Allah na ufalme kwamba ni wake yeye, tumpwekeka yeye. Akataja. Kwa hiyo walhamdulillah alladhi lahu mulku samawati wal. Kwa hiyo hamdi zote ni za Allah. Maneno mengine tumeshasoma soma sana, sitaki kuyakariri sana. Tumeelewana? Rabbi as'aluka, inaendelea hivyo. Rabbi as'aluka, e Mola wangu mlezi, as'aluka, ninakuomba wewe, khaira ma fi hadha al-yawmi, khairi ambazo fi hadha al-yawmi zinapatikana katika siku hii, khairi ambazo zipo katika siku hii, khairu ma, khairi ambazo fi hadha al-yawm zipo katika siku hii, na kuomba. Na usiku nasema khaira ma fi hadhihi al-laila, katika usiku huu. Utabadilisha hivyo tu hapo, katika khairi za dunia, min khairati dunya wal akhirah, katika khairi za dunia na akhirah, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, min khairi ma fi hadhihi al-laila. Kwa hiyo wanasema itakusanya manufaa yote, khairi za dunia, za dini, tumeelewana, kuzidi kwa imani mtu, mambo ya kidunia pia yataingia hapo, chumo ambalo unalipata unaenda kuchuma. Kwa hiyo katika khairi za usiku, yale yanayotokea yanayopatikana katika ule usiku, wa khaira ma fiha ay khaira ma sakana fiha. Kwa maana wanachuoni wanasema kama Imamu Tibi uliposema khaira hadhihi al-laila, khairi za usiku huo, yale ambayo yanazuka katika usiku huo, lakini khaira ma fiha, na yale yaliyomo tayari katika ule usiku. Kuna yale yatakayozuka katika usiku ule na yale ambayo yamo katika usiku ule, kuna tofauti hiyo. Tumeelewana? Walahu ma sakana fil layli wan nahar wa khaira ma ba'dahu, imekuja wa khaira ma ba'dahu ay min al-ayyam at-taliya, na khairi zilizo baada yake, yani baada ya siku hii, katika hayo masiku mengine ya huko mbele. Wa khaira ma ba'dahu, na usiku tunasema ma ba'daha, ay as'aluka alkhairati allati taqubu hadha al-yawm, khairi ambazo zinafuatia siku hii, au hadhihi al-laila, au zinafuatia usiku huu, khairi nyingine zilizokuja katika hayo masiku ya mbele pia ninakuomba. Tumeelewana? Haya, pia katika ulioomba wa a'udhu bika, wa a'udhu bika ay najikinga kwako, a'tasimu bika, najikinga kwako, min sharri ma fi hadha al-yawm. Kwa ni rahisi kujua kama ile, na shari ambazo zimo katika siku hii, wa sharri ma ba'dahu, na shari zilizo baada yake. Kwa hiyo kama usiku utasema vile zipo katika usiku huu na shari zilizo baada yake, shari za dhahiri na shari ambazo zimejificha, zote hizo mtu unaomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge. Na kuna nyingine ziada nyingine pia zinatajwa. Haya, lakini pia rabbi a'udhu bika minal kasali. Kwa hiyo kuna riwaya imekuja minal harami, sio uzee. Pia Allah unamuomba akukinge na uzee, uzee, shari, uzee una shari zake pia. Lakini huku tuliosoma kuja ukisoma rabbi a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm sharri ma ba'da, rabbi a'udhu bika min al-kasal, sawa. Ewe Allah, najikinga kwako na kasali, uvivu, adamu bi'athi an-nafs lilkhairi, yani kutokuwa na uchangamfu katika Na kupupia katika mambo ya kheri, ndio uvivu unamuomba Allah kuondoshee. Maana yake unaweza kuswali hapa magharibi hujaswali baadia na umekaa hapo hapo uvivu. Unaona sasa, kwa maana kule kufanya yale mambo ya kheri, sababu ile kufanya usiswali nini? Haibu, ni uvivu. Kwa hiyo uvivu wa namna hiyo unamuomba Allah akuondoshee, kukaa nyuma nyuma katika mambo ya kheri, mchovu uchovu. Wasu'il kibari, sawa na ubaya wa uzee. Kama kusema uzee mbaya, maana upo uzee mbaya pia. Katika riwaya nyingine wasu'il kibri, na kibri, lakini itakuwa ni idhafa ya shay ila sifati, yani wa kibri sui, na kiburi kibaya. Maana mara nyingine kiburi kinaweza kuwa kizuri. Wakasema wanatoa mfano kama vile kwenye mambo ya kheri, mambo ya da'wa, labda watu wakakuzuia kwenye jambo la kheri, wewe ukafanya kiburi kwamba hatasikubali. Ndio kwa hiyo kiburi kile si kibaya, lakini kiburi kibaya mtu kwa kunini, kuwadharau watu na kukataa haki, sawa, ndio kiburi. Kuwadharau watu, ghabtu nas, kuwadharau watu, kuto kukubali haki. Kwa hiyo kiburi iko unajua. Kwa hiyo imekuja mara nyingine unaweza kusema wasuil kibri, lakini wasuil kibari nyingine ai ma yurithuhu, yale ambayo unajikinga na yale ambayo yanapelekea kwenye uzee, yani yale yanayojitokeza kwenye uzee, kwa sababu uzee mbaya kama vile kutokwa na akili. Katika uzee mbaya kuondoka akili, kuchanganya mambo, na wengine wanaweza kuishi katika ujana akiwa mzee ndo akaharibikia huko. Uzee mbaya, kuna watu wanaharibikia ukubwani uzeeni, mtu muhuni, dunia imtaki tena, hata akichomea aonekani, unaona ngozi sikini, lakini pia na yeye kwamba yumo, ukimwambia mzee hataki, kwa mimi sio mzee. Kwani uzee unafikiri anaitwa mtoto anayetambaa hivyo unavyoonekana tayari mzee, nywele nyeupe hazitaki, ukimwambia shikamoo hakubali. Na wengine wajibu majibu ya kihuni ambayo hayafai kuzungumza maana kama humu. Hataki mtu kabisa. Na kuna wazee wengine shikamoo wanaitaka wenyewe. Wapo hivyo. Kwa hiyo suil kibar, na yale ambayo yanatokezea katika utu uzima kama hivyo kuondoka na akili, mtu kujijui kila kitu. Sasa mtu, kuna watu wanakufa watu, lakini mtu anafahamu, wanawachuoni tukuta mtu anaweza kuzungumza maneno ya wasia na miaka mingi mtu amezeeka, lakini utakuta adhkari, watu wanakuwa hata wakiwa katika hali za ugonjwa wa taabani, lakini bado utakuta wana kadri lile ambalo wamekulia nalo katika maisha yao. Rabbi a'udhu bika min adhabin fi nnari, ewe Mola wangu mlezi, a'udhu bika, najilinda kwako, min adhabin fi nnari, ay astajiru bika ya Allah, kunipata mimi moto, kunipata mimi adhabu ya moto, najilinda kwako kutokana na adhabu katika moto, kuingia katika moto. Wa adhabin fil qabri, na adhabu katika kaburi pia hiyo tunamuomba Allah hifadha. Hiyo ni kila asubuhi na jioni, kwa maana mtu kukiri adhabu ya kaburi ipo, bali kuwa unaiogopa, kumwomba Allah kwamba akukinge nayo. Kukiri jahannamu ipo, kumwomba Allah kukinge nayo, kujua ufalme wote ni wa Allah, wa asbaha almulku lillahi. Yote hayo unaona kila asubuhi na jioni mtu unaishi katika hali hiyo. Umeelewana? Kwa hiyo ukiomba adhabu ya moto, hata kama ni kuingia muda mchache tu, hata kama ni kuwa miongoni mwa wale watakaoingia na kutolewa, pia Allah hakuepushe na hakuepushe na hiyo, hakuepushe Allah na hiyo, hakuepushe na adhabu hiyo, hata kama ni kidogo. Tayib, kwa sababu ni adhabu chungu. Na alimamu Tibi anasema watankiri fi adhabi, na kuwa nakira neno adhabu, kusema wa a'udhu bika min adhabin fi nnari, kafanywa nakira litahwili watafkhim, kwa sababu ya kutisha na kutia uzito kwamba ile adhabu ni adhabu kali. Tumeelewana? Haikuja kwa sababu a'udhu bika min al'adhabi fi nasa min adhabin, kufanya nakira kwa sababu ya kutisha na kutia uzito kwamba ni jambo kubwa. Kwa hiyo min adhabin fi nari ay min adhabin nari, kama anavyosema Ibn Hubaira, na najilinda kwako min adhabin nari, kutokana na adhabu ya moto. Au maana yake kwamba min adhabin yakunu fiha, Kutokana na adhabu ambayo itakuwa humo ndani ya moto, ziyadatan ala adhabiha, hali ya kuwa ni ziada ile adhabu yake, ule moto wenyewe, afu kukawa na adhabu nyingine iwepo katika moto. Si watu wa motoni, Allah tukinge, wanaweza kuwa wanaungua katika moto, baadaye wakaomba maji, sio wataletewa maji. Wa in yastaghithu yughathu bima'in, lakini kalmuhli, kama shaba vile ambayo imeyeyushwa, yashwi alwujuha. Kwa hiyo ule kuna moto, alafu kuna yale maji pia nayo kama ni ziada ya nini, ya adhabu. Ukiangalia ule yale maji yanabambua ngozi ya uso, sio amianywa, ukiyasogeza tu karibu ile yani ule mvuke kutoka mpaka nyama inabambuka, yatanyweka, yananyweka maji. Kwa hiyo utakuta kama ni ziada. Kwa hiyo inaonekana adhabu fi nari, katika adhabu ambayo yakunu fiha, ambayo inapatikana katika huo moto, ziada ya ile adhabu yake yenyewe moto ilivyo, au ikawa ni kutokana na adhabu ya moto. Wa min adhabi fi alqabri, na adhabu ya kaburi, lianna alqabra huwa awwalu manazil alakhirah, kwa sababu kaburi ndio mwanzo wa vituo vya akhira, mashukio yale. Man salima min adhabihi salima hunaka wa salima baada, mwenye kusalimika na adhabu ya kaburi tasalimika huko akhira na baada ya hapo. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu, katika sharh ya Sahih Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim, anasema ad-du'a bin najati min adhabi an-nari, kuomba dua au kwa sababu dua ya kujikinga, ad-du'a min najati fi an-nari, yani kwa sababu kuomba dua ya kujikinga na adhabu fi an-nari ya moto, wa min adhabi al-qabri, na adhabu ya kaburi, wa nahwihi, na mfano wake, yani kuomba dua za kujikinga na vitu mfano wa hivyo. Ibadatun, ni ibada, kwa sababu kufanya hivyo ni ibada. Waqad amara ash-shar'u bil ibadat, na sheria imeamrisha ibada, watu kufanya ibada. Kwa hiyo sisi kujilinda na adhabu ya moto na adhabu ya kaburi na kujilinda na vitu vingine ni ibada, tumewekewa hivyo. Hata mtu kabla ya kutoa salamu anajikinga hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni sehemu ya kughafilika. Alafu kuna dhikri nyingine, Allahumma bika asbahna. Katika faida tu kabla ya kusoma faida inayopatikana katika dhikri hii tuliyosoma kwamba muwadhaba ala hadhihi adhkari ma tadabburi ma fiha min maqasid, kudumu na dhikri hizi na kuzingatia yaliyomo ndani yake katika yale makusudio. Yaj'alu qalba almuslimi muta'alliqan bi rabbih, yanafanya kuwa moyo wa Muislamu ni wenye kufungamana na Mola wake, rajia maghfiratahu, hali ya kuwa ni wenye kutarajia msamaha wake, wa tami'an fi jannati, na kuwa na tamaa ya pepo yake. Katika faida pia, usiku na mchana ni katika aya kubwa miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo mtu anatakiwa ashukuru kuwepo kuingiliwa na asubuhi na jioni, mpaka anamuomba Allah na kukiri kwa kwamba Allah ufalme wake asubuhi, yani hii jioni kutukuta asubuhi ni neema kubwa, ni neema kubwa kwamba tukaamka na sisi tumo, ukifumbua macho na imekubali, unajiandaa kutoka, si jambo dogo. Kuna watu hawatoamka usiku wa leo, wapo watu namna hiyo, au hakuna mtu wote atakayekufa usiku wa leo, hatujui, lakini aghlab ni kwamba mara nyingi huwa ni hivyo. Inawezekana ikapita usiku hajafa mtu wote leo, basi Allah hajataka kupanga hivyo. Lakini wapo watu ambao wanalala wasifanye nini, wasiamke asubuhi, na wengine wakaenda kwenye shughuli zao wakaagana, wasirudi jioni nyumbani isipokuwa wamekufa. Kwa hiyo kuthibitisha adhabu ya kaburi, adhabu ya moto, ufalme wa hakika ni wa Allah. Umeelewana? Ibn Isha ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema amma al-anbiya, ama manabii, fala tashmaluhum fitnatu al-qabri, haiwakusanyi wao fitna ya kaburi, wala yusaluna, wala hawataulizwa. Manabii amesema hiyo. Wadhālika liwajhaini annahum afdalu min ash-shuhada, asema hilo ni kwa njia mbili. Kwanza, wao ni bora kuliko mashahidi mitume. Wakad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa habari anna ash-shahida, ya kwamba shahidi yuqa fitnat al-qabri, atakingwa na fitna ya kaburi. Shahidi atopata fitna ya kaburi, ile kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitna, nimeshatosheleza ile.
Ule upanga aliopigwa katika vita akafa, imeshatoshelezwa kuwa ni fitna hiyo. Kwa hiyo yeye atakingwa na fitna ya kaburi. Sasa anasema ikiwa wao watakingwa, manabii ni bora zaidi kuliko wao. Hiyo ni katika wajibu mmoja anasema hivyo. Lakini jambo la pili anasema anna al-anbiya yusalu anhum, manabii ndio watu wataulizwa kuhusu wao, kwa sababu kwenye kaburi mtu anaulizwa man nabiyuka. Sasa nabii ataulizwaje? Kwa hiyo yeye ataulizwa, kwa sababu watu wengine ndio huuliziwa kuhusu manabii. Yusalu anhum, sio huulizwa kuhusu wao watu. Man nabiyuka, nani nabii wako? Fayuqalu man nabiyuka, mtu ataulizwa hivyo. Kwa hiyo sasa nabii mwenyewe ndio yule ambaye sisi tunajibu nabii Muhammad, ataulizwa vipi? Anaposema shekhe kwamba wao hawaulizwi kwa kuzingatia haya ambayo anataja. Pia akasema wasiddiquna na siddiquna la tashmaluhum hadhihi alfitna, wao pia haiwakusanyi fitna hii, liannahum a'la darajatan min ash-shuhada, kwa sababu siddiquna wako juu kwa daraja kuliko shuhada. Wa huwa siddiq, na yeye ni mwenye kusadikisha, ni msadikisha, la yukhtabar wala apewi mtihani, ni siddiqi tangu hapo, hana shaka yoyote. Sheikh anasema hivyo lianna al-ikhtibara liman yashukku fi au yushakku fihi, kwa sababu ikhtibari mtihani atapewa kwa yule ambaye anatiliwa shaka, lakini siddiq as-siddiquna hawatiliwi shaka yoyote wao. Waqad dhahaba ba'd al-ulama ila su'alihi li'umumi al-adilla, na baadhi ya wanachuoni wamekwenda kwamba wataulizwa wote kwa sababu ya dalili. Umumi al-adilla haijavua fulani wala fulani, sawa, kwamba watu wote wataulizwa, kila atakayewekwa ataulizwa. Kwa hiyo kuna wanachuoni wanasema kwamba hata hao wataingia pia. Na pia murabituna, wenye kulinda mipaka, wale wenye kufanya ribat, la yusaluna liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam ribatu yawmin wa laylatin khairun min siyami shahrin wa qiyami, afa imma tajara alayhi amaluhu alladhi kana ya'malu wa ujriya alayhi rizquhu wa amnu alfitan, na atapelekewa yeye riziki juu yake riziki zake wa